Na hali gani na hujambo, karibu sana mwanamichezo kuja kupata kifu na ulumbi ukwasi wa kimichezo. Tumekutana tena kuja kuyazungumza yale ya kimichezo baada ya jana michezo miwili mikubwa kutandikwa, wengine ukipigwa wa Morogoro na wengine ukipigwa Zanzibar. Wa Morogoro bao 3-0, wa Zanzibar bao 3-0. Wa Zanzibar aliyepigwa bao 3-0 ni Azam FC ambaye alimchapa Young Africans bao 3-2. Wamefanya comeback ya kibabe, wamerudisha zile kelele ambazo walikuwa wanapigiwa na Young Africans. Wamefanya watu wafunge midomo yao. Wanasimba wametulia kimya kuangalia Young Africans wanafanya nini kwa sasa. Wanasimba wengi walikuwa wanaitegemea Azam FC kuwakamisha Young Africans ili waweze kuwania ubingwa wa NBC Premier League, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Mambo magumu kwenye ubingwa wa NBC Premier League. Lakini tuko na Dossa Dos Santos kuja kuyazungumza yale ya kimichezo, kuja kuyachakata yaliyochakwatwa ya kimichezo. Ili 24seven media. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakali. Dossa, umetulia?
Allan Okello Yanga.
Yanga wewe ndio unanigonganisha na Yanga. Mimi nimejua.
Alafu na Pacome. Watu wanamaliza mbele yupo Dubenga. Hivi Bushiri anakwenda kushinda hii mechi. Lakini sio jambo la kunishangaza sana kwa sababu niliamini.
Uliamini.
Niliamini kwamba Azam atafungwa kwa ile mechi. Lakini Azam jengine ambalo limekwenda kuniaminisha, Azam ni timu ambayo licha ya ushindani wake mkubwa, ni timu ambayo ina struggle sana kupata matokeo alama tatu dhidi ya Yanga. Kile kitu kimeniaminisha sana. Lakini nikirudi nyuma kidogo, nikiangalia ghadhabu walioipata Yanga, ukiangalia viongozi wao, ukiangalia wachezaji wao, mashabiki wao, baada ya kutolewa kwenye kombe la CRDB Bank Federation, nilikwenda kuamini yes, Yanga atarudi kivingine kwenye mechi hii. Na kweli vile vile ndilivyoamini. Yanga kashinda, na si tukushinda tukashinda, afu kapata clean sheet kwenye ule mchezo.
Wewe unashinda.
Na si kushinda tu, kapata zaidi ya magoli mawili kwenye ule mchezo. Ni historia. Sababu unakwenda kuifunga timu ambayo yenye ushindani mojawapo kwenye ligi, unafunga goli tatu, sio jambo dogo. Na sio kila klabu inaweza ikafanya kwenda kumfunga Azam goli tatu. Alishai kufungwa na TRA, yes, goli 4. Lakini kuna nyakati tutarudi, lazima tuwaambie Yanga kwenye jambo hili, watu wenu tumefurahi,
Ukiwemo na wewe Dossa.
watu wao tumefurahi.
Ukiwemo na wewe Dossa.
Kwa nini sifurahi?
Umefurahi.
This is my team brother. Na ni timu kabisa ya ndoto yangu. Yaani mimi ukinichukua, ukikata vipande vipande unakuja kunywa, mimi ni Yanga asili.
Dossa, Ibenge ameendelea kutuaminisha kwamba Foba ni bora kuliko Manula. Mechi nyingine kubwa anamwamini Foba kwenye milingoti mitatu.
Bushiri, kabla kumjibu Ibenge na Foba wake, angalia dakika 90. Dakika 90 za ile mechi, Yanga alianza kwa tempa ya juu kwa kumaanisha anahitaji goli ndani ya dakika 15 kipindi cha kwanza. Azam kwa ukubwa wake, kwa uzuri wake, akaendelea kupambana kuhakikisha mimi siwezi nikamruhusu Yanga anaenda kufanyaje kupata goli. Na kweli ikatokea mpaka dakika 30 Yanga hajapata goli vs Azam. Kila mtu akashangaa hii mechi ambayo ina uwalakini mkubwa. Yanga anaenda kupata goli la kwanza, ni makosa ya kizembe goalkeeper Foba. Ndani eneo lake la hatari, eneo la 18, kuna mabeki wake wote, lakini kuna viungo kuanzia namba 6 namba 8 wako kwenye ile eneo. Maana yake ule mpira uliopigwa, watu wa kwanza waliokwenda wanaotakiwa kwenda kucheza ule mpira ni mabeki. Na uzuri wa mabeki wa Azam wengi ni warefu, yupo mdogo wangu pale Lami, yes, Lami. Ni mtu ambaye yeye kwa mamlaka aliyopewa kucheza center ya Azam, yeye ndo alikuwa kwenda kufanya clearance pale na alikwenda.
Na alienda
Lakini swali langu likaja, Foba alitoka kufuata nini kule?
mpira
Na kwa nini alitoka?
kufuata mpira
Unajua kuna mambo mengine yatakufikirisha. Kuna mambo mengine unaweza ukakaa nje ya uwanja ukasema Foba nini kimemkuta? Foba nini kimempata? Au haya maneno yanazungumzwa nje ya uwanja, je, yanasadikika? Kwa makosa ya kizembe kama yale.
ni uzembe.
Lakini wakati yes, kwangu mimi ni uzembe. Umeaminiwa Foba. Na hukuaminiwa kwa bahati mbaya, amewekwa goalkeeper bora nchini Tanzania benchi. Aishi Manula umeenda kupelekwa wewe.
Utakuwa ukaonyeshe. Yaani Foba hawezi akatathminiwa golikipa bora akidaka mechi za kawaida. Mimi nakumbuka mechi moja iliyompeleka Beno Kakolanya Simba, ni mechi dhidi ya Yanga. Alicheza ile mechi, mechi ilisha kwa suluhu. Alifanya save 32.
Sio kawaida.
Sio kawaida kwa goalkeeper. Save 32. Simba wakasema hapana, Huu goalkeeper stahili kucheza Yanga.
Namchukua.
Na wakapambana kwa kiasi kubwa kuhakikisha yule goalkeeper anafanyaje? Anatoka, na mwisho wa siku akafanyaje? Akatoka. Kwa hiyo Foba kama alikuwa anahitaji namba moja ya kuwa kwenye national team, hizi ndo mechi. Hivyo unafikiri nani wa Tanzania asilimia ngapi wameona Azam wamefungwa na JKT na TRA? Wachache. Na wengi wao tuliona, tumeona kwenye mitandao ya kijamii matokeo.
Matokeo.
Lakini kipa kama Foba, kijana mdogo, hatumpi pressure, lakini kumkumbusha majukumu ili uwe bora ni lazima uonekane kwenye mechi kubwa kama hizi, ili Tanzania ikuimbe kama wanavyoimba wachezaji wengine. Hizi ndo mechi zako. Mimi kwangu mimi Bushiri, moja ya kosa la kizembe kabisa ambao amekwenda kulifanya Foba jana ni ile kutoka kwenda kufuata ule mpira ambao sio wa kwake.
Oyo, ulizungumza kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa wafikiriwe pale Young Africans akiwemo ni Pacome. Jana amefunga bao na ameonyesha ishara kama anawasikia na anafanyia kazi. Kutokana na performance ya jana alionyesha Pacome na kufanikiwa kuingia kambani Pacome, je, mtazamo wako bado unaendelea, anahitajika kufikiriwa pale Young Africans?
Pacome na muappreciate sana my brothers. Ni moja ya mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye daraja kubwa sana kwenye ligi yetu, si ndio? Mimi nitakubali kuna nyakati Pacome aliporomoka kiwango.
Kwa amerudi.
Nakubali hili kwamba Pacome ameshuka kiwango, nakubali.
Kwa amerudi kwenye mechi ya jana.
Lakini mara nyingi mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Mechi kama hii ilikuwa inawahitaji kina Pacome, hata wangekuwa majeruhi kiasi gani, hata angeshuka kiwango kiasi gani. Na ndio maana akamwangalia Molini. Baada ya Pacome kuumia dakika nini first half, alishika kichwa akaona hii mechi mimi inakuwa ngumu kwangu. Na hata mimi mwenyewe wakati nafuatilia ule mchezo vizuri kwenye runinga, nikasema hili ni pigo tena kwa Yanga kwenye hii mechi. Wachezaji kama hawa hata kama ni majeruhi wanahitajika kuwepo kwenye mechi kama hii. Na ndio maana ukienda Ulaya kuna mechi moja United inaenda kucheza fainali ya UEFA Champions League dhidi ya Barcelona. Ronaldo kaondoka, mchezaji anayotegemewa ni Wayne Rooney. Wayne Rooney kapata jeraha, Ferguson anasema hapana.
Acheza hivyo hivyo.
Madaktari njooni, pigeni sindano. Kapigwa sindano karudi. Na ndicho kilichofanyika kwa Pacome. Lakini Pacome amefunga goli. Amekwenda kuonyesha ishara ya kutunyamazisha sisi mashabiki. Ni haki yake. Lakini sisi tunamwambia timu hii haina mchezaji mkubwa. Timu hii haina mchezaji wa muda wote. Si ndio? Sisi tutazungumza pale anapokuwa anakosea. Tunamwambia kwa kumkumbusha majukumu yake. Na mimi nimefurahi kwa sababu ile ishara ametuaminisha kwamba kina Dossa anawasikia. Yes. Amewaambia kina Dossa sasa kaeni kimya. Sasa tusikae kimya kwa sababu kawafunga Azam. Tuna mechi dhidi ya TRA. Tuna mechi dhidi ya JKT. Ni mechi mbili ambazo ili tuwe mabingwa tunahitaji almost alama 4. Tunampa jukumu jingine.
Lipi?
Atutafutie alama 4.
Ndio ataprove kama ni mchezaji mkubwa, si ndio?
Si kwamba ataprove. Still anaendelea kuwa ni mchezaji mkubwa. Ataendelea kutuprove kwamba kile kiwango chake tulichokuwa tunamuimba, tulichokuwa tunamtukuza kimerudi.
Kimerejea.
Bushiri, dakika 45 za kipindi cha kwanza hazikuwa bora kwa Yanga licha kwamba alifunga goli. Dakika 45 za kipindi cha kwanza hakuna mchezaji aliyekuwa bora zaidi ndani ya uwanja kama Djigui Diarra. Na kwangu mimi, chukua dakika 45 za mwanzo na za pili, niulize nani alistahili kwa man of the match, mimi nitakwambia Diarra. Sasa hivi tunashinda kwa sababu golini tuna Diarra.
Kwa hiyo bila Diarra pale angetokea mengine sana.
Mimi kwangu mimi ni changamoto kubwa.
Kaangalie save alizozifanya Diarra jana, ndio utakwenda kuamini kuna sehemu Yanga wanapwaya. Ndio unakwenda kuamini Yanga hivi sasa kiwango chao kimefanyaje? Kimeshuka. Kuna sehemu zinafanya makosa mengi. Jana zimepigwa free header za wazi, Diarra anaenda kufanya save. Jana anaenda kufanya save 1v1.
Toa na mkono. Kwa Diarra ni mtu na nusu.
Na ndio roho ya timu. Yaani sishangai Yanga wakaondoa wachezaji wote wakaniambia Diarra anabaki.
Yaani Diarra ndo achezea Young Africans peke yake.
Na mimi sishangai hata mtu aje aniambie sasa hivi ndani ya Yanga kocha msaidizi ni Diarra, mimi pia nitakubali.
Kwa anafaa kuitwa kocha mchezaji pia.
Unaweza ukamwita, sio dhambi. Kiwango bora kwenye mechi muhimu.
Tukio ambalo linazungumzwa sana la kwa sasa ni tukio la penalty. Lawama zimekwenda kwa Arajiga, mwamuzi wa jana wa mchezo wa Young Africans na Azam FC. Ya kwamba lile tukio sio penalty ya halali. Dossa, umetazama mchezo mwanzo hadi mwisho. Tukio la penalty ni la halali kwa upande wako?
Ahmed Arajiga. Ahmed Arajiga ni senior referee. Ni refa ambaye kama taifa tunajivunia kuwa naye. Anatuwakilisha kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa, kwenye ngazi ya vilabu na national team. Lakini kwa hadhi aliyokuwa nayo Ahmed Arajiga, kuna namna anahitajika kujifikirisha sana kwenye hizi mechi. Sitaki kusema kwamba haikuwa penalty, ila kama tungetumia VAR isingekuwa penalty.
Makosa yanatokana na nini Dossa? Maana kuna marefali pale wasaidizi, ukiachana na Arajiga pia. Makosa yanatokana na nini?
Marefari wetu wa pembeni wasaidizi ni aghalabu sana kutoa maamuzi. Sijajua chama cha waamuzi kimewaaminisha kwamba refa anastahili kutoa maamuzi ni refa wakati. Jana uwezi ukamlaumu Ahmed Arajiga kwenye ile tukio, kwa sababu Depu ametumia tekniki ya kiuchezaji na Depu alijua kabisa huyu atakayekuja kuna mambo atayafanya ambayo hayatakuwa ya kiungwana, si ndio? Akaamua kumpa mgongo mwamuzi. Ahmed Arajiga hakuona ile tukio vizuri. Lakini sasa unajiuliza yuko wapi Razmeni? Wako wapi wasaidizi wa Ahmed Arajiga? Ametoa penalty nyepesi sana.
Nyepesi sana.
Sana. Na ndio maana nikasema Watanzania tuna haki ya kupambana sana kuhakikisha mechi kubwa kama hizi tunakuwa na VAR
ili kuokoa malalamiko kama.
Yes.
Msimbazi ni kama ndoto ya kuwania ubingwa msimu huu imevunjwa jana. Maana baadhi ya watu wengi walijua Azam FC ndo ataweza kumzuia Young Africans. Dossa, unaiona ndoto ya Msimbazi ikitimia kuwania ubingwa msimu huu?
Ni shabiki peke yake ndo atakayeamini ligi imeisha. Shabiki peke yake. Lakini mchezaji wa mpira, kocha wa mpira, wadau wa mpira, ligi bado ngumu. Bingwa bado hajapatikana.
Bingwa
bado hajapatikana.
Licha ya Young Africans jana kushinda bao 3 dhidi ya Azam.
Nimesema Yanga anahitaji alama 4. Na alama 4 hizo imeinclude michezo yote miwili ambayo imebaki. Na ili Yanga awe bingwa ni lazima kwenye hizi mechi mbili zote aokote alama. Na ukiangalia vizuri statistic kwenye walivyokutana, Yanga hajapata ushindi kwenye uwanja Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT kwenye mechi za ligi kuu. Lakini ukiangalia vizuri TRA msimu uliopita, nani mechi ya kwanza mzunguko, si ndio? Ndio timu iliyokota alama moja kutoka kwa nani? Kwa Young Africans. Tuendelee kula mtori. Nyama tutazikuta chini.
Tetesi zinapamba moto Dossa. Hivi sasa inasemekana Aziz Ki Stefan Master Key Anarejea Jangwani kwa kishindo sana. Uwepo wa Master Key akitia timu pale Jangwani, Allan Okello, kuna Pacome. Hii Yanga inashikika Dossa?
Simba amecheza jana?
Cheza ndio, kashinda goli 3.
Alishinda naye?
Goli 3.
Ligi bado. Bado.
Ndio wana Simba imezibwa Dossa.
Ligi bado. Ndio maana nikasema shabiki peke yake ndio anaweza akatoa tathmini kwamba ligi imeisha. Kocha, wachezaji bado wanaamini ligi ni ngumu.
Rushine De Reuck ameendelea kuaminiwa kwenye masuala ya penalty. Piga penalty kama Cristiano Ronaldo.
Kama Bruno Fernandes. Ronaldo hajui kupiga penalty nzuri. Yes.
Basi anapiga kama Messi.
Anapiga kama Bruno Fernandes Panenka.
Sio Messi.
Hapana.
Au Messi alikosa miwani.
Lakini umeniuliza swali la Stephane Aziz Ki, magician. Left footer. Yaani vyovyote unaweza ukamuita. Ni mchezaji ambaye amefanya makubwa sana ndani ya Yanga. Ni mchezaji ambaye ukienda kwenye klabu hivi sasa, dokumentari zote za Yanga zimemwandika Stephane Aziz. Kuna mwaka mmoja Bushiri, Stephane Aziz Ki alicontribution idadi kubwa ya mabao kuliko viungo wote waliocheza ligi kuu ya Uingereza. Yes. Alitengeneza pasi za magoli 18. Kuna mtu lazima aondoke.
Kuna mtu Nani aondoka pale Yanga?
lazima aondoke. Yanga atachagua wenyewe. Aondoke Pacome, aondoke Allan Okello.
Kama ni wewe umepewa kijichi, kuna kwa namna ya performance ya wachezaji wawili ambao mwazungumza kama wanaweza kuondoka mmoja, ni nani ambaye ungetamani aendelee kubakia Young Africans na mwingine aendelee kutafuta changamoto sehemu nyingine?
Mpira ni mchezo wa kuhama. Mimi ningemwambia Allan Okello, kipaji chako, uwezo wako sio wa kucheza Bongo.
Uwezo wake na kipaji chake sio kucheza ligi ya Bongo.
Yes.
Kwa hiyo ampishe Master Key aondoke.
Aende mbele. Yes.
Huyo wana Yanga kwa sasa ipo kwa Allan Okello.
Umeniuliza mimi, hujauliza wana Yanga, umeniuliza mimi. Si ndio?
Ndio.
Nani unamuona angefaa kuondoka, si ndio? Kwa maslahi mapana ya kwake na kutengeneza heshima zaidi kwenye karia yake, Allan Okello astahili kucheza ligi. Allan Okello anacheza ligi ambayo Budo naye amecheza. Allan Okello anacheza ligi ambayo Buba naye anacheza. Mimi ningemwambia yes we go. Mchezaji mwenye talent kubwa, kijana mdogo miaka 26. Angalia namna anavyocheza, pasi zake, dribbling zake, mchango wake ndani ya Yanga, unajiuliza huwa anasubiri nini? Lakini kwa kuwa anakuja Stephane Aziz, basi kati yake yeye na Pacome kuna mmoja ataenda.
Sawa. Ni kama Msimbazi wanaamua kuleta vita ya ligi kuu ya NBC msimu ujao. Mchezaji kutoka Stade Malien, striker huyo, CAF Champions League, mabao 4 kwenye michezo 5, aitwa Tadeusz Nkeng kutua Msimbazi msimu ujao. Inasemekana akitua pale kuja kuziba nafasi ya Jonathan Sowah. Kutokana na takwimu zake Dossa, Msimbazi unadhani wataweza kuleta balaa ambayo inazungumzwa mtandaoni?
Actually Simba wana shida na namba 9. Na si tu namba 9 ambayo kama si tunavyosema wanahitaji namba 9 mwenye daraja la kucheza Simba. Wanahitaji namba 9 mwenye daraja la kuja kucheza ligi inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Wanaye Selemani Mwalimu. Lakini binafsi Selemani Mwalimu atoshe 100% kuipeleka Simba nchi ya ahadi. Ni mzoefu na anaijua ligi ya Afrika.
Lakini pia anakuja kipindi ambacho Simba wanahitaji matokeo. Anakuja kipindi ambacho Simba wanahitaji makombe. Itakuwa ni wakati wake.
Wakati wake.
Itakuwa ni wakati wake.
Tuzungumze mabao 4 kwenye mechi 5 ya CAF Champions League. Sio kawaida Dossa. Unajua ushindani uliopo kwenye CAF Champions League.
Ndio maana nikasema kwa nafasi aliyokuwa nayo, uwezo wake, anatakiwa kuja kucheza timu yenye kushika nafasi ya 5 kwenye timu ambayo ipo kwenye top 10 kwenye bara la Afrika. Anakuja kucheza ligi ambayo Afrika nzima wanaifuatilia, dunia wanaifuatilia, lakini pia itakuwa ni njia na yeye mwenyewe pia kutoka kwenda mbele zaidi. Simba ni kubwa na Simba ina historia kwenye mashindano ya CAF Champions League. Leo ukichukua vilabu vyetu vya ndani ukiwaambia tutengeneze grafu hapa, wote hao Simba atakuwa top 1. Na hawi top 1 kwa bahati mbaya, kwa matokeo ambayo aliyakusanya kucheza robo finali back to back zaidi ya mara 5, sio jambo dogo. Kuna timu kubwa, mfano South Africa, nenda pale, kuna vilabu tu vimeondoka kwenye ramani, walikuwepo wale kina Kaizer Chiefs, sasa hivi waona wametoka, lakini Simba still ameendelea kuwepo pale,
Anaendelea ku maintain status.
Sio jambo dogo. Na ndio maana nikasema kwa namna Simba ilivyo hivi sasa, wanavyocheza, wanavyofunga mabao, Simba wanahitaji mchezaji ambaye clinically kabisa striker, 2 chance 1 goal, 3 chance 2 goals. Ile ndio Simba ambayo iliwahi kuja kuwashangaza wengi wana Afrika. 2003 Simba anaenda kumfunga bingwa mtetezi Zamalek kwenye ardhi ya Cairo. Kwa hiyo kama likitokea hilo dili, kama likitokea Bushiri, kama likitokea hilo dili, kama likitokea
Ndio. Mwakani.
Sevilla si alikufa hapa akafanya baki zake za kijanja janja. Safari hata Simba akimwomba anakuja kufa moja kwa moja.